Mtazamaji, ni wakati mwingine tena ninakualika katika kipindi maalum kilichoandaliwa na Mamlaka ya Serikali Mtandao. Na leo tutatazama kwa kina juu ya mfumo wa ofisi mtandao, yani e-office, maana yake, unavyofanya kazi, sambamba na faida zake katika taasisi za umma na katika kuwahudumia wananchi kwa ujumla. Nahodha wako usiku wa leo ni mimi Musa Magali Enoch. Nikusihi tu tusafiri pamoja. Mfumo wa ofisi mtandao, yani e-office, ni mfumo uliobuniwa, uliosanifiwa na kutengenezwa na Mamlaka ya Serikali Mtandao ili kuwezesha na kurahisisha shughuli za utawala za kila siku ndani ya serikali. Shughuli hizo zinahusu mzunguko wa majalada na nyaraka ndani na miongoni mwa taasisi zote za umma zilizounganishwa kwenye mtandao wa mawasiliano ya serikali, yani GovNet, kwa kutumia anwani rasmi ya barua pepe ya serikali. Mfumo huu pia umeunganishwa na mfumo wa huduma za serikali kupitia simu za mkononi nyota 152 nyota 00 alama ya reli, na unamwezesha mwananchi kupata mrejesho wa barua yake kwa njia ya ujumbe mfupi wa maandishi bila ya kufika katika ofisi husika. Na sasa tuangalie matumizi ya mfumo huu na faida zake katika taasisi za umma.
Government E-Office System, GEOS, ni mfumo ambao shughuli za utekelezaji majukumu ya kila taasisi ambao zamani tulizoea katika mafaili ya kawaida ambayo yanahifadhiwa kwenye masijala. Sasa mfumo huo wa kimasijala umehamishiwa kwenye mfumo huo wa kielektroniki ambao unajulikana kama GEOS. Mfumo huu umejengwa kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo ya utunzaji kumbukumbu na nyaraka serikalini. Kwa hiyo kuanzia tulipokuwa tuna design tangu mwanzo, tulihakikisha kwamba tumezingatia matakwa ya kisheria na kanuni mbalimbali serikalini.
Electronic office au ofisi mtandao, huu ni mfumo ambao umekuja kurahisisha nao unarahisisha utendaji kazi ndani ya serikali, lakini hususan kwenye movement ya majarada na nyaraka mbalimbali ndani ya taasisi moja, lakini kati ya taasisi moja na taasisi nyingine, na umezingatia miongozo na kanuni na sheria za ushughulikiwaji wa majarada na taarifa ndani ya taasisi. Kwa tuna miongozo hapa ambayo inatoka ofisi ya nyaraka chini ya ofisi ya Rais, utumishi wa umma, ambao unaonyesha ni jinsi gani mafaili na nyaraka mbalimbali zinatakiwa ziwe zinashughulikiwa ndani ya taasisi. Kwa mfumo huu umewezesha ile prosesi nzima kabisa kufanyika ndani ya mtandao. Ndio maana tunaita ofisi mtandao. Inaongeza ufanisi kwa kupunguza muda kwa sababu ofisa mmoja anaposhughulika akimaliza tu nyaraka hiyo inakuwa imeshamfikia ofisa mwingine. Kwa hiyo tunapunguza muda ambao ungechukua kwa mtu mwingine kuja kuchukua faili na kulihamisha physically kwenda kwa ofisa mwingine.
Mafaili ambayo kwa siku zamani ungeweza kuhudumia mafaili kwa mfano 50, lakini kutokana na ofisi mtandao kielektroniki sasa hivi unaweza ukahudumia hata mafaili 200 kwa siku moja, kwa maana ya kwamba tumerahisisha utendaji kazi, tumeweza kufanya utendaji kazi pia kwa njia ya uwazi zaidi. Kwa hiyo unakuta kwamba ufanisi wa kazi umeongezeka, ukiritimba umepungua. Kwa hiyo hiyo ni sehemu mojawapo kuonyesha kwamba serikali ya awamu ya tano juu ya swala zima la ufanisi katika kazi umeongezeka kwa kiwango kikubwa kupitia ofisi mtandao.
E-office au ofisi mtandao, kwa sisi sekta ya mifugo tumeona imetupa faida kubwa tatu, kubwa sana. Imetupunguzia gharama kwa kiwango kikubwa sana. Kwanza ni kwamba shajara stationaries sasa zitakuwa hazitumiki mara kwa mara. Watu kuanza kukutana na kufanya maamuzi imepungua gharama, kwa sababu kupitia e-office sasa, kwa mfano mimi, sisi tuna ofisi Mtumba, lakini pia tuna watumishi wengine wako UDOM na wengine wako mjini jengo la NBC, lakini pia tuna ofisi ndogo Dar es Salaam. Lakini ina maana sasa popote pale ambapo na kuwepo naweza nikafanya maamuzi na shughuli ikaendelea. Lakini faida nyingine kubwa, Ni ufanisi na hasa usahihi. Usahihi kwa maana kwamba sasa tunaweka mambo katika mtandao. Tunapohitaji kuchungulia lile file tutakuta kama tulivyokuwa tumeliweka. Hakuna kusema labda unajua vumbi limeingia, kabati leo limevunjika, sijui kuna mhudumu amesahau. Hapana. Kwa hiyo kwa kweli ni faida kubwa sana. Ofisi mtandao inaokoa muda kwa kiasi kikubwa kupita maelezo. Kwa sababu sasa maana yake ni kwamba simuhitaji mhudumu atoke UDOM alete file Mtumba, alafu mimi nimtume alete tena hilo file kwa mfano hapa jengo la NBC. Vyote hivyo sasa vinafanyika kwa muda mrahisi sana. Lakini pia hata kwa sisi viongozi inatusaidia, kwa sababu mara nyingi kwa mfumo wa zamani ambao kwa kweli ni wape pole ambao bado wako huku kwenye mfumo wa zamani, ina maana unategemea kuletewa yale majalada, uanze kulichukua, ulifungue, uliangalie. Lakini kwenye e-office ni kwamba unabonyeza, unabofya mahali, jalada linakuja, unapolijibu ni kwamba nikilijibu kwamba linaenda kwa mkurugenzi wa huduma ya mifugo, lakini nataka DPP alione, mwanasheria alione, nikibonyeza, nikibofya pale, hawa wote watatu wanakuwa tayari wameshapata ule ujumbe. Kwa hiyo muda unaokolewa kwa kiwango kikubwa sana. Ukitaka kufanya ufuatiliaji, tracking, huu mfumo tulipoanza kidogo kulikuwa na changamoto, watu kubadilika inachukua kazi. Lakini baada ya wiki mbili nikaweza kuona kwamba hivi katika ya majalada ambayo nimeshayapitisha ni watu wangapi wameshashughulikia na ni nani. Kwa hiyo nikatengeneza printout na nikaandika dokezo kumtaka kila mtu ajieleze kwa nini amekaa na hilo jalada kwa siku mbili, siku tatu na kadhalika. Na kwa kweli wengi walieleza, na kwa vile tulikuwa tunaanza ilikuwa ni changamoto kidogo, lakini hiyo peke yake ilionyesha watu kwamba hivi kumbe katibu mkuu anaweza kujua nimekaa na jalada siku ngapi. Kwa ile traceability, tracing inakuwa ni jambo rahisi.
Kwa kweli ni mfumo ambao umetusaidia sana katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku, hasa pale unapoanza ufuatiliaji. Na ni mfumo rafiki sana, maana unakueleza hapo ni nyaraka ngapi ambazo zimechelewa, nyaraka ngapi ambazo zimetoka siku hiyo, na una nyaraka ngapi ambazo bado hazijafanyiwa kazi. Kwa hiyo ni mfumo ambao ni mzuri sana na umetusaidia sana. Baada ya kuanza huu mfumo, ilikuwa ni rahisi kabisa kuweza kufuatilia nyaraka ambayo umeipeleka kwa afisa fulani kwamba iko wapi, na ukajua vile vile amekaa nayo kwa muda gani. Kwa hilo, baada ya kufahamika kwa wafanyakazi wote, iliongeza ufanisi sana katika utendaji wetu, maana ilionekana sasa haiwezekani nyaraka yoyote isijulikane ilipo, na kila aliyenaye alikuwa anajulikana wazi. Lakini kwa kutumia mfumo huu tuliweza kabisa kuwa Dar es Salaam na kuwa Dodoma na ukaendelea na kazi bila athari yoyote. Kwa hiyo nilipokuwa Dar es Salaam nilikuwa naweza kupata barua ambazo zinakuja kutoka masijala na kuzielekeza kwa maafisa mbalimbali bila kujali wako Dar es Salaam au Dodoma, na walifanyiwa kazi kwa wakati. Kwa hiyo mfumo huu ulifanya hili zoezi la kuhamia taratibu kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma kutekelezeka kwa ufanisi mkubwa sana.
Pale mwanzo masijala yetu ilikuwa watu wasema ni manual, lakini sasa hivi ipo kwenye e-office, kwamba ipo kwenye mtandao. Kwa hiyo imerahisisha, tuseme kwamba kikubwa zaidi ule kwanza upotevu wa nyaraka, kwamba nyaraka imekuja alafu hamjui iko wapi. Masijala wakishaipokea moja kwa moja inaingizwa kwenye mfumo. Kwa hiyo ina maana kwamba cha kwanza nyaraka hazipotei, kwamba zimeenda kwa ofisa mchana akapata dharura akafungia kwenye kabati, hapana, inakuwa online inapatikana. Lakini pili, inaongeza ufanisi kwa maana ya kwamba ile nyaraka ina huduma inapatikana kwa haraka zaidi.
Tunaona mafanikio yake makubwa sana. Moja tunaloliona ndani kama watendaji, habari au taarifa au swala linafika linapotakiwa kufika kwa wakati. Leo hii mimi meneja aliyepo Katavi ana swala la kuniletea, hahitaji tena kuandika na kuanza kulituma kwenye njia za kawaida, kwenye njia ya mabasi au posta.
Sasa hivi ananitumia kwa njia ya mfumo, nalipata hapo hapo, napeleka kwa mkurugenzi husika, analifanyia kazi na anarudishiwa majibu mara moja. Kwa hii imetuwezesha kujua ofisi zetu, kuweza kupata mambo, masuala mbalimbali kwa haraka zaidi na kuwafanyia kazi kwa haraka. Lakini pili, sasa yule manager aliyetuma swala lake anakuwa na uwezo wa kufuatilia swala hili limefikia wapi, na kama limekwama, kama kuna swali anaweza kujibu kwa haraka. Kwa hiyo kwa ujumla imeongeza ufanisi ndani yetu sisi kama watendaji. Lakini kubwa zaidi tunamwangalia sasa kama serikali, kama taasisi ya umma, tunamwangalia mwananchi wa kawaida. Mwananchi aliyeko nje ananufaika nini na sisi kuwa na huu mfumo wa e-office? Kwa kweli sasa hivi mwananchi akileta barua yake, anaweza akawa na swala lake, ana ombi lake, ana malalamiko yake. Akiliingiza kwanza, mimi kama mtendaji mkuu nalipata siku hiyo hiyo, na hapo hapo naweza kulipeleka mahali. Kwa hata akija kufuatilia, kama anahitaji kufuatilia, maana mwingine akituma leo hii anaanza kufuatilia, tayari mimi niko informed na uwezo wa kumwambia. Kwa hiyo kwa haraka zaidi tumekuwa na mfumo ambao umetuwezesha kuweza kuwa karibu na wananchi, kuwa karibu na wanachama wetu na kuweza kujibu pale ambapo swala hilo linatakiwa kulitolea ufafanuzi au kufanyia maamuzi. Kwa hilo ni kubwa sana tunaliona kwenye e-office kama mfuko, kama taasisi ya umma, kuwa karibu na wanachama wetu na wananchi, kuweza kutoa ufafanuzi na kuweza kufanya maamuzi kwa haraka, maamuzi ambayo yanawezesha sisi kama mfuko kuweza kutimiza au kuweza kutekeleza yale ambayo tunapaswa kutekeleza.
Mfumo huo sasa hivi mafaili yote yanaletwa kwa njia ya mfumo, hakuna kubeba faili tena. Kwa hiyo yale mafaili tumeacha kule masijala, watapokea barua wanaingiza moja kwa moja kwenye mfumo. Utakuja kama ni barua ya nje, mkurugenzi mkuu ataiona, ataipeleka kwa mkurugenzi anaye stahili anayehusika na hiyo, watafanya kazi kule, na ule mfumo unatoa muda, watahakikisha wamerudisha ndani ya muda. Kwa hiyo tumeokoa gharama kwanza, kwa sababu muda mrefu na gharama zake, lakini gharama za moja kwa moja za makaratasi na gharama nyingine, pengine tungepashwa kuendelea kuajiri watu wengi zaidi. Tuna mapungufu ya watu, lakini angalau kwenye maeneo ya utawala mengi tumeacha. Lakini la tatu sasa, ukiacha ufanisi kwa maana ya kasi ya uamuzi na kazi, ukaacha gharama, imetusaidia uwazi. Kwa hiyo imeongeza uaminifu, kwa sababu mahali panapokuwa na uwazi unapunguza uwezekano wa kwenda kinyume na taratibu. Kwa sasa sote tunalazimika, tunajifunza. Lakini kuna swala la convenience. Sasa hivi hata sahihi zitakuwa sasa zinawekwa moja kwa moja ndani ninapokuwa naidhinisha kwenye mfumo, na kama na madokezo dokezo ya kuandika ni mle mle. Kwa hiyo tunaacha kabisa mambo ya print out, tunaziacha kule masijara.
Na hayo ndio matumizi ya mfumo wa ofisi mtandao, na tumeona jinsi mfumo huu unavyofanya kazi. Lakini pia mfumo huu ni salama na wenye faida nyingi, kama vile kuongeza ufanisi, uwazi na uwajibikaji katika utendaji kazi, kuondoa mianya ya rushwa, na pia ni chachu ya utoaji wa huduma bora kwa umma.
Mfumo huu umejengwa na kutengenezwa na watumishi wetu wa ndani. Na kingine, mifumo hii imetafsiri utendaji kazi ule ule wa serikali kwamba nani anaona nini, nani anafika wapi, nani anafika wapi, kuanzia kwenye level ya faili mpaka kwenye level ya mawasiliano ya ndani. Kwa mfumo huu umezingatia sana mawasiliano sambamba serikalini, nani anatakiwa aone nini, taarifa zile ambazo ni za siri kwa mujibu wa miongozo za serikali inayo maelekezo yake, nani anatakiwa kuona wapi mpaka wapi, na zile za wazi pia zina taratibu zake. Kwa hiyo ni mfumo uliojengeka katika platform workflow ya kiserikali, kwa hiyo iko salama. Lakini kingine ni kwamba mfumo huu umejengwa kwenye infrastructure ya serikali, yani government network, huwezi kuupata nje ya pale. Kwa hiyo ni mfumo ambao sisi wenyewe uko ndani ya infrastructure ya serikali. Kwa hiyo ni mfumo wa salama. Taasisi husika inavyoenda kwenye digital signature, jambo muhimu tunalolizingatia na kulisimamia sisi ni usalama, security wa taarifa za serikali. Sasa lazima tuwe na signature ambacho zitazingatia hili jukumu la kuhakikisha kwamba signature hizo zinakuwa captured na zinakuwa na dhana ile ile kwamba huyu aliyesaini ndio mwenye document hiyo. Kwa hiyo sisi kikubwa kwa kweli tunasisitiza katika matumizi hayo lazima swala la Secured digital signature liwepo.
Lakini pia tumepunguza uwezekano wa rushwa, kwa sababu sasa haileti ulazima wa watu kukutana uso kwa uso. Kwa sababu mambo mengi kila mtu anaweza akayashughulikia kwa kupitia kwenye skrini yake pale.
Tulipoanza kutumia mfumo wa e-office, tuliona faida kubwa kabisa. Ya kwanza, tunaweza katika faili moja kuzigawa kazi zikaenda kwa watu tofauti tofauti, wahusika tofauti tofauti kwa wakati mmoja, jambo ambalo sasa linapunguza kabisa ule mlolongo ambao faili lilitakiwa liutumie. Kwa hiyo muda wa kushughulikia mambo mbalimbali umepungua kwa kiasi kikubwa sana. NHIF ina ofisi mikoa yote. Ili nyaraka ziweze kufika kwenye ofisi za mikoa au kutoka ofisi za mikoa kuja makao makuu au kutoka ofisi ya mkoa mmoja kwenda ofisi ya mkoa mwingine, ilikuwa inatulazimu sisi tuweze kutuma hizi nyaraka kwa njia ya posta, ambapo kwanza ni gharama na bado inatumia muda mrefu. Lakini kwa sasa tunaweza tukatuma ndani ya sekunde, nyaraka inakuwa imefika kwa yule mhusika. Hiyo ni faida ambayo tunaiona kabisa kwamba kwa kweli toka tulipoanza kutumia e-office mambo yetu yamekuwa ni mazuri. Pia huu mfumo umeongeza sana uwazi katika kutekeleza majukumu yetu, kwa sababu sasa ni rahisi kujua barua imeandikwa na mwanachama imetumia muda gani kwa afisa anayehusika na imetumia muda gani mpaka kupata suluhu, kama ni jibu linatakiwa mpaka kupata jibu imetumia muda gani. Tunaweza tukahesabu kirahisi sana. Lakini na hiyo pia limetupa sisi chachu ya kuweza kufanya kazi kwa urahisi zaidi. Pia ni mwepesi kutumia, ni rahisi sana kutumia. Meza zetu zimekuwa nyeupe. Ukija ofisini sasa unakuta meza yangu ni nyeupe, nina kompyuta yangu, nina laptop yangu tu, hivyo vinanitosha tu kuweza kutekeleza majukumu yangu. Imepunguza sana matumizi ya makaratasi.
Mfumo, hata kama barua fulani inashughulikiwa na lipo ndani ya file fulani, bado mtu wa masijala ana uwezo wa kuingiza barua nyingine ndani ya lile file bila kuathiri utendaji wala kuathiri kitu chochote. Kwa hiyo ule mrundikano wa mtu mmoja kuwa na mafaili mengi sasa hivi haupo. Ndani ya mfumo, file moja linaweza likawa linashughulikiwa na watu zaidi ya mmoja, ila tu lazima watakuwa na barua tofauti tofauti, sio barua moja, ni barua tofauti tofauti. Hata zikiwa 100 zinaweza zikashughulikiwa na maafisa 100 ndani ya file moja.
Tangu nimeanza kutumia mfumo huu wa e-office sijawahi kuona kabisa kwamba jalada au barua linaweza likapotea ndani ya mfumo, kwa sababu mfumo huu wa e-office management system hauruhusu mtumiaji kudelete barua au jalada ambalo lipo ndani ya mfumo huu.
Sisi Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, ofisi ya Dodoma ni ISO certified. Tumekuwa certified na kwa maana hiyo tuna viwango vyetu vya ufanyaji wa kazi. Barua haitakiwi kuzidi siku 2 mtu huo umeshamjibu. Sasa hii imekuja kusaidia sana kwa maana ya kwamba barua zote zinakuwa registered, na mimi nikishampa mtu maelekezo nampa kwa njia ya e-office, na yeye utekelezaji atakuja kunipa, na baada kama ya siku 2 faili inakuwa limeshafungwa. Basi vivyo hivyo hata tunavotoa barua nje ya ofisi, na hapo tunaita outgoing. Kwa hiyo unaweza ukatrack hii barua ilitolewa lini na yule mtu amepokea lini. Kwa hiyo hii imerahisisha kweli ile misplacement ya barua tulizokuwa tunazifanya, na malalamiko yamepungua kwa kiasi kikubwa sana kwamba sijajibiwa barua na ni kwa sababu gani? Kwa sababu unaweza ukamtrack mtu kwa kuangalia tu nani ulimpa hiyo barua, na pengine bado haijafungwa, utaijua tu kwamba iko on progress, na unaweza ukachukua hatua kwamba kwa nini hajafanya hivi. Kwa hiyo e-office imesaidia sana katika utendaji wetu, especially kwenye mambo ya barua.
Kwa hiyo moja ni kutokea upotevu wa barua yoyote ile inayoingia ndani ya taasisi ya serikali. Pili, ni ule muda ambao barua zinachukua kushughulikiwa ndani ya taasisi. Kwenye mfumo kuna kipengele ambacho taasisi husika inaweza ikadefine kwamba sisi barua za urgent, za dharura tunazishughulikia ndani ya siku kadhaa na barua za kawaida tunazishughulikia ndani ya siku kadhaa. Mfumo unasaidia kuwakumbusha ya kwamba barua hii hapa tangu imeingizwa ina siku kadhaa kwenye mfumo, na Baada ya siku kadhaa itakuwa ni overdue, muda wake wa kushughulikia utakuwa umepita. Kwa hiyo unakuta barua zinashughulikiwa kwa muda na ni rahisi kwa sababu hakuna ule muda wa kuchukua kubeba file kupeleka kwa afisa mwingine ama kuhamisha kutoka kwa afisa mwingine. Ilikuwa inabidi mtu wa masijala labda anyanyuke aende achukue ahamishe apeleke, lakini sasa hivi haifanyiki hivyo. Pale pale kwenye mfumo anaweza akahamisha, anaweza akapeleka kwa mtu mwingine.
Kwanza tulikuwa na mrundikano wa mafaili mengi sana ambayo tuliweza kubeba mpaka kwenye kikokoteni kwa ajili ya kupeleka kwa maofisi mbalimbali kwa ajili ya kufanyia kazi. Lakini kwa sasa hivi tazama, ofisi yetu ni nyeupe kabisa, haina faili lolote. Mafaili yako kwenye e-office. Hiyo ni faida mojawapo kubwa sana. Faida ya pili pia ni kwamba mfumo huu umetuwezesha kwamba kazi zinafanyika kwa haraka sana, kwa sababu mtu unaposcan ile barua, unapopokea barua muda ule ule unaipiga mhuri, muda ule ule unaipeleka, muda ule ule inafanyiwa kazi, inaweza ikafanyiwa kazi kwa siku moja na ikamalizika kabisa. Kwa hiyo tumeona faida kubwa kwamba kazi zinaenda kwa haraka zaidi.
Barua kwa njia ya elektroniki, yaani ile barua haitakwepa kufika kwa mhusika. Kwa hiyo mtu hatasema kwamba mimi hiyo barua sijaiona, kwa sababu mimi nikishaituma kama kwa DG, DG atamtumia yule ambaye anaona kwamba ndio anayehusika. Kwa hiyo mimi nitaendelea kuiona, lakini endapo itafika mahali lazima mimi nitaiona kwamba huyo barua sasa hivi iko kwa sehemu fulani, kwa mtu fulani.
Baada ya hii system mambo yamerahisishika sana. Kila jambo linalo kama kila tuseme kila incoming mail inayokuja lazima itaingia kwenye hii office na itakuwa attended, na tuna attend kwa wakati.
Barua inapowasilishwa kwenye taasisi yote ya umma, anayewasilisha barua analazimika kuacha mawasiliano yake kwa maana ya namba ya simu pamoja na email. Namba ya simu pamoja na email ni kwa ajili ya kumpa taarifa ya maendeleo ya barua aliyowasilisha. Mfano, umeleta barua eGA kwa ajili ya jambo fulani, iwe ni mwananchi wa kawaida kabisa au uwe ni mtumishi wa serikali ama taasisi ya serikali. Ukishaacha mawasiliano yale, namba ya simu ama email, utatumiwa ujumbe mfupi baada tu ya barua kuingizwa kwenye mfumo. Kwa hiyo mfumo umeunganishwa pia na mfumo wa serikali wa SMS au tunaita mGov. Kwa hiyo unatumiwa message kujulishwa kwamba barua imepokelewa na inashughulikiwa ndani ya taasisi fulani. Baadaye barua itashughulikiwa kwa taratibu za ofisi. Barua ikishafungwa, wakati unajibiwa pia utatumiwa ujumbe mfupi ya kwamba barua ulioleta tarehe fulani imeshughulikiwa ndani ya taasisi fulani. Kwa hiyo mwananchi inakuwa kwake rahisi kujua kwamba barua yake imeshughulikiwa, anaweza akaenda kuchukua majibu yake ama sasa kufuatilia kwenda. Badala ya mwananchi kuja kwenye ofisi ya serikali kila siku anafuatilia kila siku, anaweza akasubiria mpaka siku atakapotumiwa message kwamba barua yake imeshughulikiwa.
Ni dhahiri pasi na kificho, taasisi nyingi za umma zimeonekana kufurahia sana mfumo huu wa ofisi mtandao, na umesikia mwenyewe jinsi taasisi hizo zinavyofaidika na matumizi yake. Hakika e-Office imeleta tija kubwa katika utendaji kazi wa taasisi za umma. Na je, taasisi yako inatumia mfumo huu wa e-Office? Na kama bado, inangoja nini?
Wito wangu kwenye hili la e-office, mimi ni mmoja wa mashahidi sasa kwamba e-office ni mkombozi mkubwa sana. Ni kwamba utakachokipokea ndio chenyewe, utakishughulikia kwa kasi kubwa sana na kwa usahihi wa hali ya juu. Kwa hiyo niombe viongozi wengine ambao bado wanatafakari hili, kwa kweli waingie tu, kwa sababu na mimi kidogo nilikuwa nasema hivi kweli tutazoea, na hata watu wangu walikuwa wanasema lakini katibu mkuu, hii inaweza ikawa ngumu sana. Sasa hivi tunavyoongea, kwa mfano, kuna siku moja hapa nimekaa nikapitisha majalada 130. Sasa nikawa najiuliza, hivi majalada 130 yangekuwa yamepangwa yale majalada ya nakala ngumu, sijui yangekuwa mengi kiasi gani. Lakini raha yake ni kwamba majalada 130 nimeyamaliza na yamekwenda tayari kwa wakurugenzi, wakuu wa vitengo na wahusika mbalimbali. Kwa hiyo ni jambo ambalo ninafurahia na naamini kwamba hakuna haja ya kurudi nyuma. Lazima tuanze na less paper mpaka tuende kwenye paperless, kwamba sasa karatasi hatugusi kabisa. Na labda niseme tu kwamba kwenye hili Nishukuru sana Katibu Mkuu Utumishi kwa sababu ameleta maelekezo hivi karibuni kwamba ifike hata mahali iwezekane kutuma nyaraka kwa barua pepe. Kwa mfano sisi tunatumia barua@mifugo.go.tz. Kwa hiyo sina haja ya kupeleka au mtu hana haja ya kupeleka nyaraka masijala. Tunatuma kwa barua pepe, yule wa barua pepe anapokea kwenye PDF, anaingiza kwenye mfumo, tunasonga mbele. Lakini pia niseme kwamba kwa bahati nzuri hata kwenye hili janga la corona, e-office imetusaidia sana. Kwa sababu sasa kupitia e-office bado tumeweza kufanya kazi nyingi sana, nyingi tu, kwa usahihi ule ule, efficiency ile ile, bila hata kuwa na haja ya kukutana, lakini majalada bado yakawa yanaendelea na kazi zikawa zinaendelea kufanyika. Na mimi naamini kwamba huu ni ukombozi mkubwa, ni mageuzi makubwa, na imefanya serikali ya awamu ya tano iendelee kuonekana kwamba ni serikali ya kidijitali, kwamba mambo yanakwenda kisasa zaidi.
Kwenye swala la e-office, kwa kweli niseme mimi ni moja kati ya mabalozi wakubwa sana wa e-office, na nizishauri taasisi za serikali ambazo bado hazianza kutumia mfumo huu, kwa kweli ni washauri sana watumie mfumo huu, wajaribu na hawatarudi nyuma kwa maamuzi, kwa sababu kwa kuwa mkuu wa taasisi, kwa kuwa Chief Executive Officer, unafika wakati unaiona taasisi iko kwenye screen yako, unaweza ukatoa maelekezo ukayafuatilia yamefika wapi. Kama amechelewa, una uwezo wa kurevert back ukayarudisha ukapeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo inakusaidia, unakuwa na interaction ya haraka. Na pili ni movable, unaweza ukafanyia kazi sehemu nyingine kulingana na mifumo yenu ilivyokaa na taratibu zenu za kiofisi. Unaweza ukatoka sehemu nyingine, kama mimi nikitoka hapa nikienda Morogoro, nikiingia kwenye ofisi yangu, nawasha laptop yangu, naendelea kuattend vitu kama ilivyo kawaida. Kwa hiyo napata picha ya halisi ya kila kitu kinachoendelea on daily basis.
Mfumo wa electronic office, e-office, na wewe tayari umeshajengwa, huhitaji kwenda kununua mfumo mwingine wa electronic office, tayari uko mamlaka serikali mtandao. Kwa hiyo ni kuwasiliana na mamlaka serikali mtandao na ili uweze kujua taratibu za kutumia. Unasaidia sana katika kupokea barua, kushughulikia file na baadaye kujibu barua kwa njia ya kimtandao.
Pasi shaka umefahamu mengi na kwa kina kuhusu mfumo wa ofisi mtandao, yani e-office, uliosanifiwa, uliobuniwa na kutengenezwa na mamlaka serikali mtandao kwa kutumia wataalamu wa ndani. Lakini pia umeona watendaji wakuu wa taasisi na watumiaji wa mfumo huu wakieleza kwa kina kuhusu mfumo huu pamoja na faida zake. Hakika mfumo huu umekuwa na tija kubwa katika utendaji kazi serikalini na pia unaboresha utoaji wa huduma kwa umma. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kusafiri nami kuanzia mwanzo wa safari hii na hadi sasa tumefikia ukingoni mwa safari hii iliyobeba kipindi maalum kilichoandaliwa na mamlaka serikali mtandao. Pasi shaka umefahamu maana, matumizi na faida za mfumo ofisi mtandao. Kumbuka tu ulikuwa nami nahodha wako Musa Magali Enoch.